Watoto. Mfano mzuri mtu kama Dotto Magari. Njoo aje kwenye leba wodi kama hizi. Wallahi ninakwambia ukiingia humu sidhani kama utakuwa na nafasi ya kukataa mtoto. Mtu kama Dotto Magari anakaa kwenye chombo cha habari anamkataa mtoto wake. Imagine. Alafu watu bado wanampongeza na makampuni anafanya nayo kazi. Mnafanyaje kazi na mtu ambaye anakataa mtoto? Pita hospitali, pita wodini uone wakina mama process wanazopitia kuleta mtoto. Leo unaletewa mtoto unalegeza eti sio kwangu, eti chukua matumizi shilingi 5,000. Mungu akupe laana. Yoyote mwanaume anakataa mtoto Mungu ampe laana. Laiti angejua process wanazopitia wazazi huku wodini mpaka mtoto unaletewa wewe baba. Mheshimiwa, mimi naheshimu sana wanawake. Leo mmenifunza kitu kingine na hapa nitarudi mimi na familia yangu.
Wewe unaitwa nani? Ulishawahi kumvisha mtoto wako daipa? Sasa leo kwa mara ya kwanza nakupa ya kilo 12, inamtosha 12. Mpe ukamjaribu mtoto wako, mkabidhi akamvishe mwanawe aone utofauti. Mpe, mpe mama hiyo. Makofi kwa mama. Mwanamke akisukuma ana weusi fulani wa kuvutia na kwenye pua yake ametoboa. Umemwona? Mtu sio mtu, mtu sio mtu. Huyu mwingine, haya mwingine, mama njoo tena, ana mtoto mdogo kabisa, mtu wa maana kabisa. Mama vipi? Njoo simame hapa. Mama vipi? Mzima? Unaitwa nani? Lilian Peter. Huyu ni Msukuma kabisa, uongo kweli? Ana weusi fulani, huyu ni maji ya kunde, sio mweusi. Mtoto wako ana miaka mingapi? Ana miezi 2. Sasa namba za haja pewe. Mpeni Bumpy Baby Diaper, mpe dude zima hilo kwa heshima yangu, mpe dude zima mtoto akaenjoy. Makofi kwake. Mtoto ana miezi 2 anakwenda kuenjoy. Hayo ndio mambo ya Bumpy Baby Diaper. Semeni mtu wa maana kabisa,
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa.
Asante mamangu, endelea kuenjoy maisha. Mtoto wake mweupe mzuri, japo kidogo baba mtu alisumbua, alisema sio wake. Na hela wewe. Mungu akupe maisha marefu, mtoto wa tajiri. Mungu akuepushe na chuki, husda na uchawi. Mungu aendelee kukutunza. Umepoa mamangu, mtu wa maana kabisa wewe. Najua leo nitaokota kwako. Mtoto wa mwisho ndo anakaa na ATM za tajiri. Unawaambia nini watu wa kanda ya Ziwa?
Cha kuambia tu kuwa hizi products ni nzuri.
Ndio.
Tena kama wipes ni the best product.
Ndio.
Kama mnavyojionea kwa hiyo wipes yetu ni kavu, yani ina last 24 hours.
Jamani, maji yapo humu ndani. Mmeona mambo ya mtoto wa tajiri. Lini unaingia kwenye uzazi na wewe?
Panapo majaliwa.
Inshallah ukiolewa, eh? Uko tayari ni kuoe wewe mke wa pili? Kwa nini? Wewe Muislamu hutaki sunna? Hutaki? Sema mbele ya umma uone, hutaki na unaukataa Uislamu kweli? Sasa kwa nini hutaki nikuoe kwa mke wa pili? Mimi ni handsome, nina hela, nina maisha mazuri. Eh?
Panapo majaliwa.
Kwa hiyo umekubali. Sema inshallah. Kwa hiyo nilete nipate utaratibu. Tayari nachukua mtoto wa Kisukuma huyu. Nimeshakuwa tajiri wa Mwanza. Makofi kwangu. Makofi kwangu. Shemeji yenu mwe na heshima sasa. Tutakwenda da, sawa eh? Jamani, anaitwa Saleh. Huyu ndio supplier wetu mkubwa wa bidhaa za Bumpy Baby Diaper, lakini pia tuko na wipes. Hizi wipes ni za kisasa kabisa ndugu zanguni. Wipes ukijikuta unajisikia wabaridi, mzuri, lakini mtoto wako ukimvisha hizi Bumpy Baby Diaper anakuwa mkavu masaa 24. Sio 12, nimejaa kiki mwenyewe 24. Mnangoja nini jamani? Hii kavu sio kavu?
Kavu.
Na wauliza, kavu sio kavu?
Kavu.
Kavu sio kavu?
Kavu.
Kavu sio kavu?
Kavu.
Nakuuliza, kavu sio kavu?
Kavu.
Toa sauti, kavu sio kavu?
Kavu.
Sema Bumpy.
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 Baby.
Baby.
Diaper. Bumpy.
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 Haya, mama ambaye ana mtoto ajabu. Muda zawadi, ni hela zawadi, hela bidhaa. Mama mwenye mtoto, mke wa tajiri, tafadhali. Mama mkwe wangu, shikamoo. Nakuja kugonga kwako, vipi utanipokea? Asante mama, kafungua. Mama, wewe ndio supplier mkubwa wa bidhaa zetu kutoka Al Hashib. Na leo hapa tunaona kabisa Bumpy Baby Diaper na wipes ziko hapa. Unawaambia nini watu wa kanda ya Ziwa?
Nawaambia hivi, wakijaribu kutumia Bumpy Diaper pamoja na wipes, hautakuja kujutia tena.
Ndio. Msikilizeni mke wa tajiri. Ndio.
Na hautotamani kutumia diaper zozote zile tofauti na Bumpy.
Diaper. Karibuni sana, karibuni.
Jamani, mke wa tajiri kasema, mama mkwe wangu kasema hautojutia ukitumia Bampi Baby Diaper. Wipes zetu nzuri, bidhaa zetu nzuri kwa vitendo. Naomba nitoe zawadi. Kama kuna mama ana mtoto amejifungua aje hapa. Kama kuna mama ana mtoto, mpeni njia. Mpeni njia mama aje hapa achukue zawadi zake. Nimeshaamua mimi ni mwendo wa zawadi hela, zawadi hela, zawadi hela. Mambo ya Bampi Baby Diaper. Watu
Nia na mazuni nimekuja hapa, mimi ni mwakilishi kutoka Al Hashim, wauzaji na watengenezaji wa bidhaa ya Bampi Baby Diaper na wipes. Nimekuja hapa kwanza kuwajulia hali na kuwapa pole, lakini kuangalia namna gani tunaweza tukaongeza furaha kwa kile mnachokipitia. Tunasema hapa ni kwa wazazi,
Wazazi ambao wanatarajia Yes.
kwenda leba kujifungua. Unaweza ukasema ndio uzazi ni kuumwa, lakini kwetu uzazi unaongeza furaha kwenye familia. Kwa hiyo mbali na changamoto mnazopitia, lakini mnaongeza furaha kwa familia. Kwa hiyo nimekuja hapa, mimi ni balozi wa Bampi Baby Diaper. Kwa hiyo nitasema na mimi nigawe diaper kwa watoto wetu, ambapo inshallah Mungu akiwajalia mkijifungua salama, watoto waweze kuenjoy kuwa wakavu muda wote. Na ndio maana kilichonileta hapa, nimeambatana na HR ambaye ametukaribisha hapa hospitali. Kwanza nimependa hospitali ni safi, niendelee kuipongeza serikali ya awamu ya sita.
Asante, tunashukuru.
Hospitali ni safi ya kisasa kabisa. Tuliposema kazi iendelee kwa vitendo, haya ndio matendo yake. Shukrani zangu za dhati kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Leo akina mama, kila mama yupo kwenye kitanda chake. Miaka 20, miaka 30 ya nyuma iliyopita huwezi kupata kitu kama hicho, lakini sasa hivi kila mama yupo kwenye kitanda chake anajiandaa kufanya yale ambayo Mungu atambariki. Kikubwa ni niwapongeze, tuendelee kumwombea dua Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini niwapongeze wakurugenzi wa hospitali hii kwa namna mnavyoisimamia hospitali safi, haina harufu. Tuweze ukienda kwenye hospitali unasikia harufu ya madawa, lakini hapa hamna harufu ya madawa.